Huo umbea moto moto, maana nimekusubiria kwa hamu. Kama unavyojua umbea kwangu ni suna.
Shogangu we naye haupitwi. Si kuhusu Sanjay.
Kafanyaje mkaka wa watu Sanjay?
Yaani mimi mwenzako yule mkaka.
Tunaambia ndio umeshapenda hivyo.
Ndio hivyo shogangu.
Shogangu, yule mme wa mtu usione vyaelea vimeundwa shogangu, yatakuja kukutokea puani.
Lakini shogangu mimi ndo nimeshapenda hivyo. Shogangu, wewe una ukaribu na mama Sanjay, naomba unisaidie nimpate Sanjay.
Shogangu, nitakusaidia lakini kwa sharti hili moja. Ukiumbuka usinitaji.
Kuhusu hilo hata usijali, ondoa hofu juu yangu. Ukifanikisha tu na zawadi yako.
Sawa, mimi nitamtumia Mama Sanjay kumpata wewe Sanjay, kwa sababu Mama Sanjay ni shoga yangu. Wala usijali shoga yangu, hilo limeisha.
Haya, wacha mimi niende.
Haya shoga yangu.
Dada, hicho unachotaka kukifanya sio sahihi. Vipi mke wa Sanjay akijua sitakuletea shida dadangu? Na je, ungekuwa unafanyia ungejisikiaje? Sio kitu kizuri hicho dadangu. Shauri lako.
Huyu naye hajaitwa kashaitika, jambo alimuhusu. Sasa mke wa Sanjay kwa uzuri gani alionao wa kumshinda shoga yangu Mariamu?
Mama Ivan.
Abe Mama Sanjay.
Yaani naomba Mungu hicho kinyago nyumbani kiachane na mwanangu, maana kimemganda kama kupe.
Mama Sanjay, yani hilo ndo linalokuwazisha kuhusu hicho kinyago cha mwinga wako eti?
Koma, mwinga wake nani? Mwinga wake nani nakuuliza? Yaani Mama Ivan, naona sasa hivi tunataka kuvunjiana heshima kabisa.
Mama Sanjay, na wewe utaniwi. Aya, kama nilivyokuambia. Shogangu huyu hapa anaitwa Mariamu. Binti ambaye anaendana na mwanao Sanjay. Hebu muangalie kwanza alivyo.
Eti Mariamu mwanangu, hebu nyanyuka kwanza. Kweli unafaa kabisa kuwa na mwanangu. Jamani, na sijui yule kijana wangu alimpendea nini huyo mwanamke kinyago huyo. Yaani nikimwona nyumbani ananichefua moyo wangu.
Ni kweli mama, nimefurahi sana kusikia maneno mazuri kutoka kwako. Nampenda sana Sanjay, na ingewezekana akawa mume wangu.
Usijali mwanangu.
Sanjay ni mwanangu, amekaa tumboni mwangu miezi 9. Yaani usihofu hilo, utampata. Ndege wa kwangu manati ya nini?
Asante sana mama, nimefurahi kusikia maneno mazuri kutoka kwako.
Mama Ivani,
Mwambie Mama Sanje.
hebu niache kidogo niende nikamfanyie mpango kwanza Hamisa nyumbani.
Ndio mama uchelewi.
Ndio hivyo mwenzio.
Haya, fanya haraka.
Aya.
Shoga, una akili nyingi sana. Umewezaje kufanya yote haya?
Si nikwambia shoga yangu Mariamu, waone kwamba Mama Sanje ni rafiki yangu. Nitamtumia huyo huyo mpaka unampata Sanje. Mimi ndo mwanamke wa Uswahilini, unanionaje kwanza?
Kweli we maji marefu, sikuwezi.
Ngoma ishapigiwa. Kazi kwako tu kucheza staili unayotaka.
Msijali kuhusu hilo, ondoeni shaka kabisa kuhusu hilo.
Asanteni sana kwa kunileta nyumbani kwangu, nimefika salama. Nyinyi ni watu wema sana.
Okay, usijali dadangu. Sisi uzuri tunakufahamu, mimi pamoja na jamaa wangu. Kwa hiyo tulivyoona umepata tatizo pale sokoni, ndio maana tumeona tukupe msaada tukuleta hapa nyumbani. Alafu isitoshe, Sanjay ni jamaa yetu, tunafahamiana muda mrefu sana. Kwa hiyo tumekuleta hapa nyumbani kwa kuwa na amani dadangu, wala hamna tatizo.
Kwa kweli sina cha kuwalipa, ila Mungu ndo atakayewalipa. Mimi huwa na ugonjwa wa presha. Sasa nilijikuta tu pale naanguka bila kujitambua. Kwa kweli hilo Mungu awabariki sana.
Usijali, sisi sote ni binadamu, kwa kusaidiana kawaida.
Nawashukuru sana.
Na nini hapa?
Shikamoo bibi.
Marahaba.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Mama, shikamoo.
Yaani umeamua sasa kujizilisha kabisa kuweka mambo yako hadharani eti? Eh? Sina kuuliza we mwanamke, huna hata haya. Yaani unaleta wanaume nyumbani kwako mbele ya wajukuu zangu kweli?
Lakini bibi, mama anaumwa, hayuko sawa kabisa.
Ndio bibi, ni kweli. Mama anaumwa, hali yake ni mbaya, nao wajomba ndo wamemtoa sokoni, alikuwa amezidiwa.
Haya, unaumwa nini? Nakuuliza, unawajua wagonjwa wewe mwanamke? Unawajua wagonjwa nakuuliza?
Mama samahani. Sisi sio kama tumemleta kwa ubaya, ila amedondoka kule sokoni. Kwa hiyo tukamuona, ikabidi tumlete hapa nyumbani. Yaani sisi tumempa msaada tu mama, wala hatuna ubaya wowote mamangu. Samahani kama tutakuwa tumekosea labda.
Asanteni kwa msaada wenu. Ila kaeni mkijua wahenga walisema mke wa mtu sumu.
Mama, unamaanisha nini kusema hivi?
Mtanielewa tu muda ukifika. Nyie, naomba muondoke hapa kabla makubwa hayajawakuta.